Nakumbuka mimi hata sikusikia uchungu nikienda kujifungua. Maji ilitoboka tu na sikujua ati mtoto anazaliagwa hivyo. Maji ilikuwa inatoboka kumbe. Naambia mtu nakojoa maji, makojoa iishi. Kumbe ni mtoto anataka kutoka. Mimi nilienda hospitali yenye ilikuwa hapo chini, wakaniambia hapana, hali yako hatuwezi handle. Inaonekana huyu mtoto ni mkubwa na pia venye maji imevunjika hatuwezi handle. Unafaa uende mahali in case unahitaji theater itakuwa rahisi.
Hello. Hi guys, my queens and my kings. How are you doing? Believe that you are well. Mungu amewalinda. Ninashukuru sana. Hata mimi Mungu amenifanya vyema. Umbali nimetoka mpaka mahala nimefika, imegharimu nguvu zake. Haijakuwa rahisi, lakini ni kwa sababu ya Mungu, si tunaweza kuendelea tu kila siku. Nataka kuwashukuru sana, mmekuwa watu wa ajabu venye huwa ninawaambia, ninawapenda, ninawaenzi sana. Na huwa ninasema mara mingi kama sio nyinyi kunipatia nguvu, singeweza kuendelea na hii safari. So God bless you guys sana sana, huwa sichukulii tu hivyo. I don't take it for granted. So God bless you kwa sababu ya upendo wenyu, upendo wa ajabu. So leo tuko hapa, tunauza curtains, tunauza vitambaa, tunauza loose covers, chochote kile kinaweza kukufurahisha hapa. Unaweza tu call namba yangu kama ungehitaji tu. Huwa tunafanya mpaka delivery na unaletewa mpaka mahali uko. So God bless you. Sitaki kuendelea na introduction sana, si mliniambia? Kwa sababu pia leo si siku yangu. Leo ni siku ya one of my fans. Niko na mgeni hapa ambaye ametutembelea na amenitafuta kwa muda in fact, lakini Mungu amefanya connection, leo tumeweza kupatana. So kuna story anataka kushare na sisi about her life, na sio life tu ati venye alizaliwa, venye amelelewa, but life ya marriage. Amekuwa kwa marriage for 8 years, na kulingana na venye tumeongea ongea na yeye haijakuwa rahisi. Na so akanitafuta ni kwa sababu kuna venye anataka kusaidika. Maybe kuna mtu ambaye amepitia challenges kama yeye, na huyo mtu anaweza kumuelimisha, amweke nguvu. Na pia hata yeye kuna yale ambayo amepitia, maybe unaweza kuwa na wewe bado unapitia pale, lakini yeye already ameweza kugo through na Mungu amemsaidia, amepata nguvu. So hapa ni kusaidiana, ni kuelimishana. Na kama venye nimekuwa tu nikiwaomba, uangalie tu na ujali tu comment zako sana sana. Hizo negative things tafadhali wacha kuongea, kwa sababu roho kama hii imeinama na iko na kilio, alafu na wewe unaenda kucomment kitu unaongezea kilio kwa maisha yake, si vizuri. So tafadhali ninawaomba tuwe tunajali watu wale wengine. Ukicomment ama ukifanya kitu ile unajua itaumiza mtu mwingine, tafadhali wacha tu kucomment, ipite tu hivyo tafadhali. Ninawaomba tu na ninawahisi ni kwa sababu ninataka tupelekane mbali bila kuvunjana roho, tuwe watu wa kuelimishana, tuwe watu wa kuwekana nguvu, tuwe watu wa kushikiliana, tuwe watu ambao ni wa kusimamisha na hata pia kuinua maisha ya wale wengine. Na tukifanya hivyo, Mungu atafurahi na sisi na pia atabariki maisha yetu. So mgeni wetu nataka kwanza awasalimie, mjue jina yake, mjue ametoka wapi na tutaendelea. So karibu. Hi.
Hai, poa sana.
Mambo? Uko aje?
Niko fiti kabisa.
Uko salama? Moyo unasikiaje?
Niko tu.
Uko tu?
Niko tu.
Tuko tu kwa sababu ya Mungu.
Yeah.
So tutaenda kuongea, upatie watu story yako. Niko na viewers wa maana sana. So ninajua watasikiza neno kwa neno na ninajua wengi watakushikilia na maombi ama na mawaidha na njia yote ile tunaweza kusaidiana, tutaweza kusaidiana hapo. Ni kwa sababu haujakuja hapa ili tuweze kuharibu, but tumekuja ili tuwekane nguvu, si ndio? So ninataka tu uongee na wao, uelezee jina yako, mahali umetoka, alafu tuendelee. Karibu.
Hi guys, kwa wale wanijui naitwa Jane. Nimetoka Nakuru County lakini naishi hapa Nairobi. Nashukuru sana kwa Queen Suzy kwa kuniwelcome hapa.
Sichukulii jambo hili likiwa la kawaida. Nashukuru pia Mwenyezi Mungu kwa hiyo opportunity.
Karibu sana.
Asante.
So after sasa umezaliwa, najua tu kulelewa inakuanga tu kawaida, kusoma, hiyo hali ilikuwaje?
Ilikuwa tu kama mtoto wa kawaida, ile tu una grow pale ushago, unasoma, then after shule unakuja kutafuta kazi.
Okay. After shule, primary, secondary, unaweza taka tukujue hapo?
Mi nilisoma nikafika form 4.
Okay.
Hapo ndio nilimalizia kwa sababu ya sababu.
Okay.
Hapo nilipata mtoto, hapo masomo ikakuwa imefikia hapo, lakini baadaye niliambiwa nirudi shule na since nilikuwa nimeanza kutafuta kazi na nimepata pesa, nikaona haina haja.
Hutaki kuendelea?
Mi ndio nilikataa kusoma, si wazazi.
Okay. Kwa hivyo masomo ilikuwa inaingia vizuri, sio ati ulikataa kwa sababu unajua kuna wale watu masomo haingii, so wataki kuendelea na hizo mambo mingi.
Ema. Mi nilisikia sitaki kusoma.
Okay. Tena hapa umejipata sasa, mtoto umepata ukiwa kwa shule kama hujamaliza ama ulipomaliza?
Mimi wakati nilimaliza form 4, kuna ile bash mnaendaga after kumaliza form 4, eh? Kula, kwenda kukula raha, eh?
Ile raha raha ya wasichana.
Na juu sasa mi
Sasa mimi sasa nimemaliza shule, sasa niko na freedom yote.
na since sasa nilikuwa ule mtoto wa kufungiwa, hapo ndio nilienda nikajaribu maneno nikapata nimeingia kwa mtego.
Ah. Wow. I'm sorry. For the first, gosh.
For the first time niliingia kwa hiyo mtego.
Na ukajipata tu. Alafu sasa after kupata mimba wazazi walichukuliaje ama?
We, mama alikuwa mkali vile hujaona. Mimi I think kwa hizo miezi 9 sikuwaiona mamangu mpaka ile wakati nilijifungua. Babangu alikuwa very supportive, my mom was very disappointed. Roho haikuwa bado imeaccept.
Wow. Alafu sasa haamini aka ni kasichana kake kamemaliza form 4, maybe walikuwa sasa na ile matarajio utaenda university, si unajua tu tunasemanga kama wazazi, degree sasa ni lazima ikuje kwangu.
In fact nilikuwa nimepita sana kwetu.
You have all hopes. Yeah.
Yes, especially my dad, alikuwa very disappointed. Nilikuwa nimeperform vizuri na ule brother yangu mkubwa alikuwa amegraduate.
Okay.
Sasa mzee alifeel disappointed so much, ile mbaya.
Oh, hii sasa haka ni kasichana kake.
The only daughter. The only daughter, the only daughter sasa ameleta disappointment.
Wa, ni wewe tu, ni wewe tu. Wa, pole kwa mom na dad, but it's life.
It's life anyway.
Yeah, okay. Sasa after there, sasa umemaliza shule, badala ya sasa ati sasa utafute kazi ama maybe sasa uanze kusoma, sasa umejipata hapa. Hii ni mimba.
Mi
Na sasa hii mimba na tunataka kujua kuna yule mtu sasa mwenye hii mimba, mlishikana na yeye akakuweka ama akakuoa ama kuliendaje ama alisema sijui?
alikuwa hakuwahi nioa. Wakati nilishika mimba kwanza alikuwa university campus. Aliruka kwanza mimba, lakini baba alitia juhudi mpaka akafanya DNA, anajua. Hata kama nilikuwa nakataa, unajua ile ulikuwa unamficha kwanza asome, juu baba alikuwa mkali sana.
Wa
Lakini baadaye hatukuoana. Mi niliendelea na maisha yangu. Baada sasa ya mtu akishakuruka aseme hakujui, unaachana, maisha inaendelea.
God, ati mpaka dada akafanya DNA.
Kwa sababu alipata tunamficha na sitaki kusema ukweli.
Wa. Na kijana yeye mwenyewe ulimjulisha venye kumeenda?
Kijana alijua na baadaye sasa vile aliruka sasa si hiyo maneno nikamalizia hapo.
Kasema sasa mtoto ni wa mama venye huwa tunaambiwa.
Mtoto ni wa mama.
Wa, pole sana, lakini si maisha tu iliendelea.
Maisha iliendelea.
So sasa ni kulea mimba. Sasa utarudi tena nyumbani kwa hapa nimesikia ukisema ulikuwa umeenda already kutafuta kazi. Sasa ndio ile nafasi unapata sasa ya kwenda bash na nini.
So ile mimba nimepata after nimemaliza form 4 na ngoja results ziannouncewe.
So after mimba, bado uko nyumbani?
Sasa niko nyumbani. Sasa ile wakati niligundua niko na mimba, mi nilitoroka nikaenda kwa rafiki.
Okay.
Na nakumbuka tulikuwa tuna hiyo wakati ilikuwa time ya election. Sasa mi wakati nilijua sasa kimeumana, nikaenda kwa rafiki and I knew wazazi watakuwa disappointed. So nilijificha huko na yeye rafiki yangu alichukua namba akampigia baba akamwambia niko huku.
Wa.
Na yeye baba kwa sababu alienda kwa nyanya yangu mwenye anaitwa kama mimi akasema nimeambiwa mahali mtoto wa, na yeye ule kazini yangu mwenye ako huko akasikia mzee akisema wananikuji.
Akanieleza kwa simu, akaniambia mzee ashajua mahali huko, kwa hivyo kimeumana. Mi nikatoroka. Eh? Mi nikatoroka.
Sasa hapo imekuwa sasa ni kuindana.
Ni kuindana sasa.
Sasa umetoroka umeenda wapi?
Nilitoroka nikaenda to one of my aunts ambapo nilikaa na alafu ndio unajua mi nilikuwa nadanganya babangu niko Nairobi, lakini nilikuwa Nakuru bado, kwa sababu sasa sikuwa nataka anitafute huko.
Okay.
So baada ya hiyo baba tukaongea tukaongea, ikafika mahali nyanyangu alikuwa mgonjwa sana juu ya stress, sipatikani. So baba akaniambia hana ubaya, nikakubali, nikakuja Nairobi, nikapatana na ndugu yangu na nikaanza kuishi na yeye na kazini yangu mpaka sasa kujifungua kwa mtoto.
Oh, sasa unakaa na brother yako bado ukiwa na mimba.
Eh, tuko
Sasa already wazazi wamejua na wametulia, wamejua mahali uko. Okay.
Though hiyo wakati hatuko tunaongea na mam, ni dad tu. Mama alikuwa tu bado disappointed, hataki hata kuongea.
Kwa nini
Ile sasa anajua ushago ile mmemwaibisha.
kasichana kake alikuwa kwani ni wa church? Najua mama wa church ndio.
Ni wa church. Na ukumbuke hao wamefanya harusi. Na umekuja hapo ukadisappoint.
So walikuwa na zile expectations.
Walikuwa na zile expectation
Msichana wetu atasoma amalize, alafu sasa apate bwana, wafanye harusi. Wa
kabisa. 'Cause I remember, unaona graduation ya my brother ilienda 4 days. So imagine sasa yangu, the only daughter, na sasa umeleta disappointment.
wa wa wa.
Sasa una expect aje mzazi akuwa amefurahia?
Wo. Wewe ulikuwa una feel aje ndani yako?
Sasa nilikuwa ni disappointed na vitu zimekuwa ngumu, nilikuwa naona tu kujiua.
Wa.
Lakini sikuwahi jaribu. Nikasema anyway, kimeumana, hakuna kenye nitafanya.
Huwezi badilisha kile, ya, kile kimefanyika na kile huwezi badilisha kwa maisha ni lazima ukubali.
Maisha lazima iendelee.
So sasa uko kwa brother yako, umepata mtoto, alafu sasa unafanya kazi saa hizo ama uko tu pale unagojea sasa kuzaa?
Hapana, niko tu.
Umezaa sasa, alafu after kuzaa tuelezee hapo tujue.
Sasa after kuzaa, si nilikaa hiyo wakati tulikuwa tunakaa na ndugu yangu na one of my aunts.
Mm. Mm.
Lakini sasa unajua ukikaa na relative mambo ni mingi.
Mm.
Kuna vitu zilikuwa zinaenda vizuri, mi nikafeel sasa hiyo ilifika wakati nirudi nyumbani. Kamwambia baba, mi nasikia kurudi nyumbani. Kwa sababu niliona sasa nimekaa na relative, madharau imezidi, mambo imezidi, nikaona hapana.
Mm.
So kurudi nyumbani, kumbe baba alikuwa amefungia zile mambo amekuwa akiambia, alikuwa anafungia kwa roho. So hiyo wakati nikiwa nyumbani hapo sasa ndiye alikuwa anafunguka moyo kuniambia.
Mm.
Zingine sasa unapata hata si za ukweli umeekelewa. 'Cause nilikuwa napitia hali ngumu hiyo wakati nilikuwa nakaa na relative.
Yeah.
So mimi ile disappointment nika feel pia baba hanielewi. So kenye mi nilifanya, nilitoroka nyumbani na mtoto wa miezi 4. Hata iko imefika 4.
Tena. Ai Jane, sasa utaenda wapi tena?
Nilitoroka nikarudi Nairobi.
Mm.
Nikakuja sasa sikuwa na mabeshte.
Mm.
Mabeshte wakaanza kunihost kutoka hapo. Na saa hizo ukumbuke men.
Wanaume, ladies, men.
Saa hizo ukumbuke ile tunguo umetoroka nayo hata haijajaa suitcase, hata una suitcase ni tu.
Jane, huogopi tena utaenda kwa male tena ujipate tu.
Ah ah. Sasa nilikuwa nisha accept maisha vile iko. Na unajua sasa juu nimepitia niko na idea. Tu.
Sasa hawa male ni mabeshte, but is there anything happening ama going on?
Number one, I think Mungu saa zingine anakutumiaga malaika.
Mm.
Despite watu wanaweza sema ni uongo, Mungu anakutumia malaika.
Mm.
Ule kijana ambaye nilipatana naye na pia alikuwa anasikiaga story auntie yangu akiongea hapo, alikuwa anasikia. So pia yeye alikuwa disappointed. Huyo ndiye alini host.
Mm.
Nakumbuka vizuri sana, alikuwa ananipea makao. Most of the time hata yeye alikuwa kwa ofisi kwa alikuwa anafanya na kampuni ya Standard hizi magazeti, so most of the time yeye ako kwa ofisi. So hapo yeye ndiye alianza kunisupport, anaona hata sina nguo za mtoi, ananibaia. Kwake ndani yake nilikuwa najua ananipenda na ako na ile hope ya kunio na ananipa ile time ni heal, kwa saa hizo nilikuwa na makasiriko mingi sana. Nilikuwa so disappointed. 'Cause unaona ile una expect mzazi pia akusikize bado akusikize.
Yeah, I know. Mm.
So unapata hauna mtu mwenye unaweza fungulia roho
Alafu unajua sasa bado haujakomaa kimawazo.
kabisa.
Sasa ujui life ni nini, ndio umeiface na umeiface na challenges.
Kabisa. Na una support.
Yeah, so kijana atakuja kujiongea ama itakuwa aje?
So kijana alijiongeaga kuongea, nikamwambia sasa nipe muda kwanza, tupe roho time ipone, but sasa tulikuwa supportive, Mungu atakatusaidia.
Mm. Mm. Mm.
So na yeye alikuwa mtu mzuri sana by the way, 'cause I remember kutoka hapo sasa ndio nilijiamini nikaanza kutafuta kazi.
Okay. Okay.
So alikuwa anakuja ananishikia mtoto like 2 hours, 3 hours, naenda industrial area natafuta job.
Mm.
My first job nilipata ilikuwa kuhusu interior design.
Okay.
Niliingia marketing na Mungu akanipea neema kubwa sana.
Wow.
Within no time, ungeambia huyu ni Jane mwenye alikuwa na mashida ungeamini.
Great. Mm-mm. Sasa wow.
Nilikuwa nimepata neema and tukamove nyumba kubwa, tukaanza kukaa.
Mkiwa na yeye
Hata tukaanza kukaa tukiwa na yeye. So sijui shetani aliingilia wapi. After muda kila mtu akapart ways, akaenda kivyake.
ikakuwa aje? Wa alafu
Sasa after hapo, sasa si mimi sasa nianze kupambana na hali na mtoto wangu ule mwenye nilijifungua. Sasa ule mwingine mwenye alinipea mtoto na akaruka, si Mungu akaanza kumpa kiboko yake. Hakuna vile utasoma upate kazi nzuri, haiwezi kakusaidia. Kuna Mungu anakupea kile ambacho umeomba kwa wakati wake.
Ni kweli, na huwa tunaambiwa kile ambacho unapanda ndicho unavuna. Yeah.
So after hapo si mimi nika concentrate na kazi, nilikuwa sales, so nikiwa ile department ya sales sikuwa napata hiyo time sasa ya kufanya vituko.
Mm. Eh.
Hapo sasa ndio nilipatana na ule sasa bwana ambaye tumeoana kwa hiyo miaka 8.
Mm. Okay.
So hapo ndio mapenzi ilianzia.
Mm.
Huyo tulikaa, tukadate, mwaka ikaisha ya pili.
Okay. Wa?
Nikakuja kurealize ni kama huyu mtu hayuko serious.
Mm.
Kwa sababu kwa hii miaka 2 yenye tumekaa na yeye, sijui kwenyu. Hata wacha kujua kwenyu mahali unakaa.
Na huko unajua mahali anakaa
Vile unafaa ujue boyfriend yako mahali anakaa. Sijui
mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na mna date aje? Hebu kwanza tuelezee hapo.
sasa yeye ndiye anakuja kwangu.
We uendi kwake, hata ujui kama analalanga huko industrial area, huko kwa manyumba ama kwa malori.
Mimi siendi kwake. Aki sijui kwake.
How, Jane?
Sijui, nilikuwa namwambia nataka sasa hata sijui.
Na utajuaje kama ni mkora?
I think I was too ignorant.
Ai, hata wewe mapenzi unakuanga na ujinga sana.
I was too nilikuwa na ujinga kaya. But then sikuwahi jua. Sikuwahi jua mahali anakaa. Sikuwahi jua dada yake, sikuwahi jua mamake, sikuwahi jua ati beshte venye unaweza sema fulani nampataga mahali fulani.
Ama nikimkosa ninaweza uliza mtu fulani.
Sikuwa najua. Ama kuna siku tumepita mahali kwa duka, mimi nikaona akisalimia huyo mtu wa duka nikafikiria ni marafiki. Na kuna siku nikaenda pia nikamtafuta nikakosa, akaniambia huyo ni customer wangu anapitaga tu hapo.
Gosh.
Sikuwahi jua. So hapo ndio nilianza kutense, nikajua he, hapa ni kubaya. Hakuna chochote na kujua nikikuuliza. Alafu most of the occasions yeye alikuwa ana disappear. Ni ile unakuja unaenda nyumbani, simu uko mteja, uko kila mahali mteja, akirudi ananiambia uko kwao network ni shida.
Kwani kwao kulikuwa wapi?
Alikuwa uko Machakos huko ndani. Ananiambia uko network ni shida.
Huko huko. In fact hata mimi nilikuwa nimeolewa Machakos, na saa zingine unaweza pigiwa na watu wa huko, lakini mtu anakuambia mahali yako ni mahali wanaendanga, mahali wanajua kuna network. So maybe it was like that, but kwa nini anadisappear kila saa? Si angekupigia kwanza anakuambia
So tuseme kama ya vile occasion maybe holiday na pia mahali hiyo jua 100% hamtakuwa naye, atakuwa maybe ameenda home.
na hajakwambia?
So atakwambia maybe wakati ashaenda ama utapata SMS, nimeenda home, nitarudi.
Ah, okay.
So hapo ndio nilianza kuona hapa na waste time.
Okay.
Huyu mtu hayuko serious.
Hayuko serious.
Na mimi already nisha sink nampenda. Kwanza nasikia nitatoka hapo, nasikia hapana. Kuna wakati hata nilikuwa nakaa yani akili ikiniambia tu nataka nimuone na nikose kumuona. Kuna wakati roho ilikuwa inapiga mpaka nasikia uchungu kwa roho.
Sitaki kukuchekelea kwa sababu nimejua ladies wengi wamepitia hapo.
Hapo sasa ndio niliona.
Alafu sasa shida yetu ladies inakuanga ile ukipenda umependa umependa, hakuna kitu ingine unafikiria, ni kupenda tu.
By the way, sikuwa nafikiria. So mi wakati ilifika hapo nikaanza kuona hapana, baba ananiuliza nini unafanya Nairobi? Kwani hujaipata bwana? Na pia anashinda akikwambia uchunga usiniletee mtoto mwingine bila bwana. Unakumbuka ule wa kwanza nishaleta. Mi nanyamaza. So after 2 years mi nikaona hii kitu ni serious. Mi wacha nianze kujitoa pole pa. Najua alikuwa na mazoea, tulikuwa tumezoeana, tulikuwa tunatoka kazi pamoja.
Pole pole.
Matatu, hata watu wa matatu walikuwa wanatujua. Kiti ilikuwa kama zijashikana hatuwezi keti. Hiyo gari hatuwezi ingia. Tulikuwa hivyo. Kazi tunatoka pamoja, anakuja tunaenda kwangu, anatoka anaenda na refresh anarudi. Juu alikuwa ananiambia akae mbali na mimi. So tuko tu.
Akai mbali na wewe na haujui kwake, hajawahi na ashakwambia twende kwangu ukajue.
Na sijui kwake. Hapana. Alikuwa ananiambia vitu zingine weird hata siwezi taka kusema.
Ah, ah, Jane.
Si tumekuja hapa kuongea na kuelimishana.
Alikuwa ananiambia vitu zingine. Alikuwa ananiambia imagine mtu akianza kukwambia ati kwa nyumba utapata machura zimekaa ama manyoka, wewe utaenda huko?
Tuambie tu kidogo, tupatie hako kahint kadogo. Ai?
So ila nilikuwa ignorant but nilikuwa nampenda.
Na ulikuwa una suspect kitu kama huyu mtu anaweza kuwa na kuna mambo za uchawi uchawi anatumia ama nini? Ukijipima saa zile uko sober, ulikuwa unasikia kama hii mapenzi ni ya kweli?
Haki akili, haki haikuwa inapiga, Suzy. Mimi nilikuwa napenda huyo.
Ulikuwa tu pale tu umeshikana tu ni upendo tu.
Mimi nilikuwa napenda huyo mwanaume, hiyo nayo. Hiyo nampenda.
Ati machura hao.
Sikuwa nafikiri. Mimi sijui sasa.
Mimi ningefanya tu ile wacha tu niende.
Alafu unaona hata hakuna siku akili iliwahi kuja ikasema wacha nimfuate nione mahali anaingia.
Hapana, haukuwa na ulikuwa haukuwa sawa, Jane.
Haikuwahi kuja. Mi nilikuwa tu nakaa. So after sasa kukaa nikaona haya hapana, hapa itabidi nijitoe. So ile time naenda kujitoa sijui niko na mimba. Alafu sasa pale kwa kampuni nikasikia nataka kuquit. Nikatoka kazi. Sasa ni ile na hustle. Huyu mtu hata despite sasa nimemwambia tumeachana na tumekaa apart, aliinsist bado alikuwa anakuja kwangu. Na alikuwa anakuja anakaa hapo mpaka asubuhi. Nikitoka nikienda kazi. Kila siku hakuwahi give up. Sasa ila wakati sasa aliona ni serious ndiye akaanza ku keep distance. Nikakuja nikagundua niko na mimba. Nikamwambia niko na mimba na sijui sasa nitafanya nini. Juu already nashtuka, nitaambia baba nini? Sasa nikutoa nitatoa, nikitoa sasa bado niko na ile uoga uende kutoa alafu ukufe.
Na tena uache huyu mtoto.
Nilikuwa najuaga, nilikuwa sasa na hiyo mentality, nikienda kutoa mimba nitakufa.
Yeah.
So sikuwahi. Mi tukaanza kulea mimba. Akaenda akaacha kazi, nilikuwa banker.
Sasa we hauko kazi
Yeye ameacha, ameinvest. Alienda akanunua matatu akaiweka kwa barabara, yeye ana manage.
na wewe? Okay.
Lakini kwa instinct zangu zilikuwa zimeniambia asinunue hiyo matatu. Na nikamwambia mi roho yangu inaniambia usinunue, utakuja kulia. Lakini hakunisikiza. After 2 months matatu ilivuka boda ikaenda. Ikakuwa investment imeisha. So ile stress sasa
Imeenda na nani?
iliibiwa.
Oh, kuibiwa.
Iliibiwa ikavuka boda.
Wa.
So unaona sasa mimi niko kwa ile hali. Hatukai pamoja, yeye anakuja kuniangalia. Job imeisha, ako tu mtaani. Akakaa. Mimba wakati ilifika 6 months, mtu wangu akaenda ushago. Hajaniambia ameenda ushago. Sasa maisha ikakuwa ngumu, siko kazi, mimba inanisumbua, nashindwa kwenda kazi. Sasa si nihame kwanza ile nyumba juu nilikuwa nalipa pesa mingi.
Na nikuulize kwanza hapo. Wakati huu sasa we umeacha kazi, umejua uko na mimba, yeye bado sasa na yeye ameacha kazi but kuna ameinvest. Alikuwa anakusaidia?
Alikuwa ananisaidia.
Okay.
Alikuwa ananisaidia.
Alikuwa tu anakaa kama ni bwana tu kwa boma. Anafanya mambo venye bwana anafanyanga.
Hapana, hapana. Sasa maybe kama ni rent imeniremea hapa angenisaidia.
Okay.
Lakini food, vitu zingine mimi bado najifanyia, si ni kwangu.
Okay.
Hiyo ni nyumba yangu. So after hapo si yeye ameenda.
Okay.
Hajaniambia ameenda, amerudi nyumbani, alienda tu akanyamaza. So ikakuwa ile mimba inanisumbua sana, kazi shida. Mi ikabidi sasa nihame nitafute nyumba cheaper. Nikahama kung'ang'ana na mimba zangu. Sasa wakati tulienda nyumbani mimba ikiwa around 7 months, Baba nakumbuka ilikuwa function nyumbani. Baba aliniona hivi. Akauliza mamangu, mwenye hii maneno ni nani?
Si utafanya sasa haki wazazi tu waanguke.
Sasa baba ako na ile hope, namwambia nitaleta ako Nairobi. Baba aliniambia ndugu zangu, mama yangu, mimi sina mtoto. Huyo nimeachana naye, kila mtu akae kivyake. Na usahau ulikuwa na nyumbani.
Gosh.
Ikabidi
Sasa wanaona sasa umewaletea madharau kwa boma.
sasa disappointment zimekuwa extreme.
Sasa wacha ikae hivyo. Wa.
Na hii yote imenileta juu ya mapenzi. Mimi niling'ang'ana, Suzy.
Sasa ile ya kwanza ilikuwa bahati mbaya. Sasa hii ni mapenzi imekuingisha hapo, na sasa mapenzi imekuwa sasa kitu ingine.
Sasa huyu. Sasa hii ni mapenzi. Na sasa hii mapenzi hata sijui mahali nitamtoa. Na baba anataka kuona mwenye hii maneno. Sasa mi nikakaa.
Unajua tu ni Machakos, lakini hujui ni Machakos pande gani.
Sijui. Sasa mi hata saa hizo sijaifika Machakos, sijui iko wapi. Sasa mi nikakaa, nikapambana na mimba yangu, maisha ikakuwa ngumu.
Wa.
Saa zingine nalala njaa, saa zingine nalala nje. Niko tu na survive.
Umeshindwa mpaka saa zingine hata na sasa uko na mtoto na uko na mimba.
Sasa utalipa rent aje? Uzuri sasa ya huyu mtoto wangu first born, mamangu after kujifungua ule mtoto alimpenda sana. Huyo mtoto mwezi wa separate mpaka wa leo.
Anapenda huyo mtoto, wanaishi naye.
Ni kijana ama ni msichana?
Ni kasichana. In fact anaitwa kama yeye.
Ah, we ni jina yake. Wa, jina yake ni lazima ale.
Sasa wakati maisha ikakua ngumu, mi Suzi nilikuwa nanokia watu mpaka usiku saa 7 usiku, nawaambia nipeni kenye mmebakisha.
Mm. Oi.
Njaa, nimebeba mimba, mtoto anapiga juu ya njaa, nasikia nitazimia. Saa hizo ile baridi inanipiga. Nilikuwa nalipa rent wiki 3 niko nje, wiki moja ndio niko kwa nyumba. Ile wakati nimeng'ang'ana. Saa hizo hakuna mtu mwenye utaambia. Saa zingine hata ningemuomba ndugu yangu pesa na niambie, he, mwenye alikupea mimba akupee chakula.
Ah, na hakuna mahali pa kumtoa.
Niling'ang'ana. Niling'ang'ana. Ikafikia sasa hii hata hujui unaenda kuzaa mtoto huna chochote. Bahati nzuri nikapataga kakazi, nikafanya, nikanunua vitu za mtoto. Nakumbuka sasa ile
Hizo ni kazi gani utafanya na hii mimba?
sasa ni hii kazi yangu yenye tu nilikuwa nafanya interior, unaitiwa contract. Sasa hiyo si fundi tu ndiye atafanya hizo contract.
Okay.
So mi nikang'ang'ana.
Mm.
Sasa Suzi ilifika mahali pa kujifungua. Nakumbuka mimi hata sikusikia uchungu nikienda kujifungua. Maji ilitoboka tu na sikujua ati mtoto anazaliagwa hivyo. Maji ilikuwa inatoboka kumbe. Naambia mtu nakojoa maji, makojoa haiishi. Kumbe ni mtoto anataka kutoka. Mi nilienda hospitali yenye ilikuwa hapo chini, wakaniambia hapana, hali yako hatuwezi handle. Inaonekana huyu mtoto ni mkubwa na pia venye maji imevunjika hatuwezi handle. Unafaa uende mahali in case unahitaji theater itakuwa rahisi. Nikaenda Makadara. Sasa hizo sina pesa na sina mtu wa kulilia. Sina familia. Ujue wazazi utawaita wakusaidie. Ndugu yako hata akusaidia hiyo wakati umekuwa na mimba. Sasa unangoja nani atakulipia bill? So nilienda hospitali.
Ni ung'ang'ane na hali yako, uende tu hospitali uzae, wakitaka kukuweka huko, mtoto akuwe mkubwa, ufagiange huko, hauna shida.
Sasa kabisa. Sasa wakati nilienda Makadara wakaniangalia wakaniambia in fact umefunguka sentimita 7 na huwezi kaa hapa, unahitaji kwenda enda either Pumwani ama Mama Lucy.
Wa.
Walinipea ambulance juu sasa mtoto alianza kutoka nikiwa huko. Ikanikimbiza Mama Lucy. Kana Mama Lucy nilijifungua vizuri. Sikuishonwa hata mahali, nilizaa mtoto wa kilo 5. Sikuishonwa mahali. After kufungua mtoto, si unajua sasa huko hiyo wakati watu wamejaa hivi. Kitanda nakumbuka tulikuwa tunashare zaidi ya watu 5.
Mm. Mm.
Mtalala aje kitanda moja? So ni uzae kesho asubuhi uamke uende.
Mm.
Saa hizo sina means ya kwenda nyumbani, sina hata bob. Naweza panda gari.
Hata hujui unaenda wapi.
Na saa hizo nakaa Pipeline. Mimi Suzi nilizaa mtoto wangu nikamaliza, the following day tumereleasiwa, nilishika mtoto wangu nje nikatembea mpaka Pipeline
Kutoka Mama Lucy.
kutoka Mama Lucy.
My, my, my.
Utaomba nani? Sina. Na huwezi ita. Hata wakati nilimpigia ndugu yangu nikamwambia nimejifungua, aliniambia sawa, uko sawa eh? Sawa.
Hiyo tu.
Ikaishia hapo. Si baba alikuambia? Hata wakati ningemuomba msaada alikuwa ananiambia si baba alikukataza? Si nilikuambia hivyo.
Sasa wewe ni wa Mungu sasa.
Saa hizo sasa natembea, ujua kwa nyumba hakuna hata sukari unaweza kunywa chai. Hakuna chochote kwa hiyo nyumba unaweza pika. Huko juu. Maji ya ploti iko.
Kai, Yesu.
Nilitembea nikafika kwangu, nikakaa. Wale waliniona nimejifungua, wakakuja. At least tunapata mtu amekuja na tundizi, kuna mtu amekuja na kakitu.
Wasamaria wema tu.
Sawa, hali inaendelea.
Oi.
Saa hizo sasa
Wewe unaomba tu mwenye tu anaweza gonga tu mlango tu akupatie tu kitu.
kabisa. Ujue sasa kwa hii hali niliuza kila kitu yenye nilikuwa nayo. Ile wakati yenye nilikuwa najipata nimeremewa rent kabisa, unachukua kama ni hiyo fridge unauza, unachukua hiyo kiti unauza. Nilijipata kwa nyumba niko na kitanda na mattress na blanketi na nguo zangu na gas. Gas ya kupika na tusufuria tuwili, hizo zingine umeuza na blender na pasi. Hizo ndio zilikuwa zimebaki kwa hiyo nyumba. So si nimeenda. Mi nikaona ile vile maisha inaendelea na hali imekuwa ngumu, nikaona wacha niende nyumbani juu nilikosea wazazi.
Kai, utakubaliwa.
Nilichukua sasa zile blender nikapeana, nikapata fare kwenda nyumbani. Wakati nilifika nikamwomba baba msamaha, nikamwambia sasa mambo imeshafanyika.
Na sasa sababu ulikuwa umemwambia utaleta tu mtu akuulizi.
Hata sasa aliniuliza, unajua sasa saizi ananiangalia, ananihurumia kwanza akiniangalia, 'cause nilikuwa nimekonda mpaka yeye anaona ni kama huyu mtu ako na ukimwi, huyu mtu anaenda kukufa, hawezi survive. Aliniangalia sasa hizo hawezi niambia kitu juu anaogopa kitu yenye anaweza fanya. After hapo sasa baba akanipea the following day 10,000, akaniambia hizo ni za kuona mtoto.
Na hata hiyo wakati nilifika nyumbani vile alikuwa amefurahia mtoto, ungeshangaa watu walikuwa wanakataa kukuongelesha kwa nini?
Wow.
Sikuwa naamini.
Umepata mtoto sasa umezaa baba.
Kijana. Nimezaa baba. Lakini sikumuita baba kwa sababu hiyo wakati baba alikuwa amekasirika na alikuwa kuna zile maneno alikuwa amesema kwa roho.
Wow. Mm. Ah. Mm.
So ilikuwa inabidi niende.
Mm.
So after kwenda sasa, si ndio sasa akanisamehea, mi nikapata fare na rent iko hapo ndani na pesa 10,000, nilikuwa naona mi ni milionea.
Ukapata fare 10,000. Usiniambie tena utatoka nyumbani urudi tena Nairobi, Jane.
Unajua wakati wenye nilikuwa na mimba nilikuwa nachungulia watu wakinunua nyama buchari, naona hao ni milionea. Sina chochote.
Najua.
Nilirudi Nairobi, utakaa hapo ngoje nani akupee mtoto Pampers, akufanyie kila kitu.
Na hizi 10,000 zitaisha tu hapo, hauna otherwise.
Yes. Na mimi singekaa hapo, nijaibishe, nilikuwa nayo najiaminia vibaya sana. Niliambia Mungu, nimeteleza, nimeanguka, sitakaa hapo. Sasa naamka nitembee.
Ni kweli. Eh.